Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa milele. Mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninachukua nafasi hii tena kukukaribisha kuweza kuungana nami katika kuyapokea maneno ya Mungu hapa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote, iweni watakatifu na iweni nuru, japo giza limetanda katika ulimwengu mzima. Pendwa, wewe na mimi tumepewa uwezo na mamlaka ya kutawala na kuondoa giza. Inaposema giza ni dhambi, mpendwa, kuhakikisha kwamba popote tulipo giza halipo, mpendwa, ndio ninamaanisha kumaanisha kwamba tunauharibu utawala wa mwovu shetani unaosababisha giza hili kutanda katika dunia nzima. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, popote pale unapotusikiliza, popote pale ulipo, ubarikiwe sana katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa wewe unaongozwa na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu amekuonyesha kwamba chakula unachokipokea hapa kutoka ufalme wa nuru na utakatifu ni chakula cha kiroho, sio ya mawazo ya mwanadamu, bali ni Mungu mwenyewe anayekuandaa na kutengeneza. Maana anarudi, not too long, atarudi, anarudi, anakuambia kwamba mhukumu amesimama mlangoni, amesimama mlangoni. Kwa hiyo mpendwa, nakwambia hivi, simama imara na uwe mvumilivu. Inawezekana unayopitia ni makubwa kweli, ni mazito. Wakati mwingine unalia, unaona hakuna kukusaidia, na ni kweli hapa duniani nakwambia hivi, hata mchungaji wako wakati wa shida hautamuona. Hawa wachungaji wa kizazi cha leo, wachungaji wa kizazi kipya, watumishi wa kizazi kipya, hao maaskofu wenu wa kizazi kipya, sio kwamba akaunti zao hazina kitu pendwa, ni kwa sababu ni wanafiki, ni wanafiki mpendwa. Maana unapokuwa na shida, ukienda kwao watakwambia ninakuombea baraka, watakwambia hivi, naomba Mungu akuonekanie katika shida yako, lakini wewe unajua hauna chakula, watoto wako wanalala njaa, unajua wewe hauna kodi ya nyumba, na lichamani nakuja nikufukuze kutoka kwenye ile nyumba. Naenda kumwambia kanisani, nakwambia wewe mwamini Mungu tu, mwamini, mwamini. Wanafiki hao ni wanafiki. Unafiki ndio huo. Akaunti ya benki ya kanisa, akaunti yake imejaa mamilioni ya pesa mle, lakini anakuambia kwamba hatugusi pale kwa ajili yako. Lakini cha kusikitisha, wewe ambaye unateseka kupata hela kodi ya nyumba, wewe ambaye huna hata sehemu ya kulala, wewe labda unaishi mitaani kule, cha kusikitisha, ukiingia kanisani tu tapu, yule yule ambaye kukusaidia kipindi una shida anakwambia toa sadaka, tolee Bwana na atakubariki. Injili hizo wapendwa, tuziache hizo. Leo mimi nasema hivi, kama mnataka kwenda mbinguni wote, injili za utoaji zisimamishwe dunia nzima. Acheni kusema hao wanaosali ndio maana Mungu anawabariki. Pendwa, nataka nikwambie kitu kimoja, na hii ni siri ambayo hujawahi labda kuisikia, na ni hii hapa.
Hakuna chochote ambacho wewe mwanadamu unaweza kufanya ukamridhisha Mungu au ukamfurahisha, yani akafurahi akapendezwa na wewe, kama sio mpendwa kutoa uhai wako kwake kama dhabihu iliyo takatifu, kwamba maisha yako yote yamtukuze Yesu Kristo. Hakuna jingine lolote. Sijui kama nanielewa. Nasema hivi, hakuna jambo na kitu chochote katika ulimwengu huu na katika maisha haya unaweza kufanya wewe kama mwanadamu ukamfurahisha Mungu, ukamridhisha Mungu, akapendezwa na wewe, kama sio kufanya kile wewe amekwambia ufanye, kwamba wewe kama mwanadamu, kama binadamu, kama kiumbe aliye hai mwenye akili timamu, kwamba utoe maisha yako yote, umwambie Yesu, maisha yangu na kukabidhi, sitaki sehemu yoyote ya maisha yangu iwe na uhusiano wote na mwovu shetani. Ndio kichwa pekee. Na kama nalijua hili, ujinga na upumbavu wa kukimbia kwa manabii wa kisasa, wa mashetani hawa wa uongo, eti wanakupa pesa. Waambie wakupe Yesu, wabaki na pesa zao. Eti ndio watumishi wa kweli. Eti yule Msamaria. Natoa mifano katika hali ya ujinga. Hawa ambao wanaitwa ni watumishi, mnawaita watumishi wa Mungu, lakini hawamtangazi Yesu, wanamkejeli kejeli tu, kejeli, mambo ya kumdhalilisha tu. Oh, mimi siwezi kufia wokovu. Oh, waliokufa katika wokovu ni wajinga, ni wapumbavu. Ndio mnasemaga hivyo. Na kipindi Yesu mwenyewe yeye alisema kwa sababu ya injili hii ninyi mtafanyaje? Watafanya nini? Mtateswa, mtatengwa. Anasema mtauliwa, watawaua. Kwa nini? Kwa sababu injili hii. Kumaanisha kwa lugha nyingine, wanaohubiri injili ya kweli, the true gospel, ile ambayo sio pumba, mawazo, mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Maana sisi hatufundishi tuliyofundishwa ndani ya miaka mitatu chuo cha Biblia au kutoka kwenye usomi wetu. Hapana, usomi na nini tunaweka nyuma. Tunamwambia Yesu, Roho Mtakatifu, wewe tumika, mimi siwezi, I am nothing. Najua napenda neno la Mungu linaposema kwamba wewe na mimi sio kitu bila Yesu. Yaani hatuwezi kufanya lolote. Namwambia Yesu na mimi, Yesu, mimi sio kitu, takataka, vumbi, siwezi lolote, ila wewe uliyeniinua siku sahihi na wakati sahihi, basi tumia chombo hiki. Unajua, unapopiga gita, unapopiga keyboard, keyboard inakwambia niko hapa, weka noti zote, ruka, piga kama ni nini, niko hapa. Haikuamrishi kwamba wewe mimi sitakugusa hapa, gusa huku. Wewe ndio unapiga unavyopenda. Na mimi namwambia Yesu, wewe chombo hiki tumia unavyotaka. Lakini wale wanaokuambia kwamba manabii na mitume waliokufa ni ujinga wao, kwamba wao hakuona hekima za kibinadamu, kwa lugha nyingine. Na kuna watu wajinga wanaoanza kupinga, yani kuwa defend au kuwatetea wanadamu wanaohubiri ujinga na upumbavu kwenye. Kumbuka mpendwa, watu hao wanaohubiri upumbavu na ujinga wanaongoza watu makanisani. Sasa hizo roho ataulizwa nani? Maana mtu anayekwambia wewe usifie Biblia au usifie neno la Mungu, simfie, usife kwa ajili ya Yesu Kristo, ndio wale wanaokuambia wewe usikubali kutengwa na wazazi wako kwa ajili ya Yesu Kristo. Wazazi wako labda ni wapagani, ni watu wa kidini, haya madini ambayo hamwamini Yesu Kristo. Wanakuambia wewe ukiokoka ni kafiri, tunakutenga. Sasa hawa watumishi wenu watakwambia wewe okoka, lakini acha wazazi wako wasikutenge. Yesu au ufanye katika siri. Mambo ya Yesu hatujifichi mpendwa.
Maana ndio atakwambia mbona Yesu alikuwa anajificha, anafanyaje? Alikwambia nani? Alikuwa asimame mbele zao, alikuwa anasimama pale na hajawahi kubadilisha kauli. Kama alikuwa anaambia enyi wanafiki, enyi mbweha, hajawahi kubadilisha, kaanza kutumia filosofia na saikolojia ya kibinadamu. Ujinga na mapepo hayo, katika jina la Yesu Kristo, mshindi wa watumishi wa hivyo mliojaa mashetani, usomi, mawazo ya kibinadamu. Hatuhubiri mawazo ya wanadamu ndugu. Kila mtu amesoma, lakini msomi wa kwanza hapa duniani ni yule aliye na Yesu wa kweli, anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Usomi na hekima hizo nazo ni zaidi ya ujinga wote tunaoona katika dunia hii ya ujinga. Maana mpendwa, msomi wa kwanza ni yule anayejua ya mbinguni. Haya duniani, mfumo na tawala za dunia hii viko chini ya mwovu shetani. Na ndio maana wewe unaidekadeka, unajirembaremba, unaenda kama hivi, makucha kama jini, wigi la mchina, hujui atengeneza kama ni kinyesi sijui ni nini. Wewe unaweka tu wigi mpaka kule, tumia pesa nyingi, muda mwingi kukaa saruni. Unasema ni dunia ya kisasa, wewe usibaki nyuma mshamba. Sawa, uniache mimi na ushamba na nihubiri injili ya kweli, niwakemee, niwakaripie, niwaonye, na siangalii sura ya mtu. Nikiangalia najihubiri mwenyewe, lakini kama namhubiri Kristo wa kweli, neno hili sio maneno yangu. Pendwa, Yesu haji kwako na heshima, anakuja kwako kama mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, na wewe ni takataka na vumbi. Hey, wewe sio kitu bila yeye. Kwa hiyo haji aanze kunyenyekea kama ninyi wengi mnavyofanya siku hizi. Pendwa, leo nimekuletea ujumbe. Ujumbe nilionao unasema hivi: amjuae na asiyemjua Yesu Kristo ni nani? Labda huenda hata wewe mwenyewe ni kati ya wale wasiomjua Yesu, lakini kwa sababu ya udini na mafundisho yaliyo maagizo ya mwanadamu umesha potoshwa vya kutosha. Naongea na wewe, I'm talking to you. I am speaking to you. I am talking to you. Uelewe pendwa, sijihubiri mwenyewe, sijihubiri mwenyewe, na kuhubiria neno la Mungu na kuandaa, maana Yesu anarudi. Yesu ninapokuambia anarudi, na ni kweli kweli, maana utajuaje? Watu wengi akili zenu zinashindwa kuelewa, kwa sababu mnataka kuelewa na uelewa na fahamu za kibinadamu. Lazima umuulize Mungu, hivi anasema yuko mlangoni anakuja, sasa mbona simuoni? Halafu anatuambia, ujue Yesu mwenyewe anasema siku na saa ile hakuna ajuae. Hasa wewe unakaa chini unasema siku na saa, siku na saa hakuna ajuae. Kwa hiyo inamaanisha it's very long, eh? It's going to take quite a long time for him to show up. So I should just sit down and relax. Wewe ndio unawaza kwenye akili zako kwamba kama sasa hakuna ajuae saa na siku, siku na saa, inamaanisha atachukua muda mrefu kweli. Ndio mnaanza uzinzi, uasherati, ufiraji, waabudu sanamu, matamanio, ulevi, yote mnafanya. Nasema nachelewa, lakini kuibia siri, angalia wewe, ni wangapi wameshapoteza maisha yao? Hata wengine walikuwa na umri mdogo zaidi ya wewe. Wewe mzee, wewe unajiona kwamba wewe umehubiri sana na umesoma kweli, kwa hiyo watu wasikuone mjinga mjinga, unajua ya theolojia.
Halafu una kiburi cha ajabu, unaamini unayosema wewe ni kama Mungu amesema hivi. Ninyi ajabu ajabu, huzuni huzuni huzuni, mpendwa, huzuni unapoona watumishi wengi. Nakwambia hivi, unaweza kwenda katika mambo hayo. Wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama leo, unaweza kuingia kwenye mambo hayo. Labda siku zote ulikuwa umekaa na Yesu, lakini the moment unaenda huko, you go there, basi ndio mwisho wako, ndio mwisho wako. Utaenda kwa nani? Utaenda kwa nani kama ikitokea? Pendwa, kumbuka ujumbe huu unakujia moja kwa moja kutoka hapa Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Nataka nikwambie kwamba ujumbe huu pia unaweza kuusikiliza katika Vogue East Africa na Heaven Voice TV. Hizi zote ni chaneli ambazo tunazitumia kuwafikia wengi ili kwamba waijue au wasikie injili ya kweli. Vogue East Africa maana yake ni kwamba Vogue East Africa TV kwa kirefu inakuwa ni Voice of God in East Africa TV. Kwa hiyo tunakuletea neno hili katika chaneli zote, au ile ni Heaven Voice TV, na hapa hapa kwenye chaneli ambayo hii ni ya kwangu, ya kwangu mpendwa, ili kwamba wewe uache kuwa kama hawa wanaojidanganya siku zote. They confuse themselves. Wakristo wa leo ukiangalia wameishi maisha kama wamechanganyikiwa changanyikiwa, yaani kuna migawanyiko. Wakristo wa leo wamegawanyika. Mimi nawaita hawa ni Wakristo fake, wamegawanyika kweli kweli, Wana hali ya dharau na viburi, mioyo yao imeshakuwa migumu zaidi ya miamba au ya mwamba, na wengine wameshakata tamaa. Wakristo wa leo hawa ambao ni feki, maana ni wengi wenu, yani hawana mahali sahihi pa kukaa, hawajui kuwa Mkristo maana yake ni nani, hawajui kwamba ni kukaa ndani ya Yesu Kristo. Na ndiyo maana wewe ambao ulikuwa unashangaa shangaa, kwa nini mimi nazidi kukimbia niende kwa nabii fulani, kwa mtume fulani, nitoke Usabato niende Upentekoste, niende Ulutherani, niende Uanglikana, niende Ukatoliki. Kwa nini mimi niko hivi? Niende Uislamu? Unashindwa kujua ni nini, kwa sababu hawajapata makao, hawana makao, hawana makao, hawajui na makao hayo ni nani, wapi. Maana wengi wenu mnaamini kwamba kuokoka ni kukaa ndani ya labda kanisa lenu la Upentekoste, wa Pentekoste. Yani hawana mipangilio yoyote, yani mara wako huku, yani ni vurugu vurugu katika mambo haya tunapoongelea wokovu mpendwa, fujo tu. Na ndio maana nakwambia wapo wengi wengi ambao hata siku ya leo wanajidanganya kwamba, mnajidanganya kwamba wewe unamjua Yesu, lakini kumbe wewe ambacho unakifanya unajua kuhusu Yesu, unajua mambo yanayomhusiana na Yesu, unajua mambo yanayohusiana na Mungu. Kwa lugha nyingine unaweza kuwa unajua Biblia yote. Na ndio maana nawaambia siku zote, kujua Biblia yote sio kwenda mbinguni, sio kumjua Yesu Kristo. Mtofautishe. Kwenda kusoma chuo cha Biblia sio kumjua Yesu Kristo na sio kuwa na Yesu. Unafundishwa kuhusu Yesu, lakini kumjua yeye Ni kitu wewe unafanya kama binadamu, kinatokea kwako kama mwanadamu binafsi, wewe binafsi, yani nafsi yako pekee, hafundishwi na mtu, japo anaweza kuhubiria. Na ndio maana Yesu akafanya watu tuhubiri, na tunapofundisha sio kwamba tunakufanya wewe ndio uyaelewe mambo haya. Roho wa Mungu ndio atakwambia hapa inamaanisha hii, hii inamaanisha hii, lakini kama sio hivyo utachanganyikiwa. Pendwa, sasa ujumbe ninaokuletea siku ya leo, kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza, ambao unasema kwamba amjuae na asiyemjua Yesu. Pendwa, tunaenda kusoma maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu mpendwa, tusome tusikie maandiko matakatifu yanasemaje. Maana wengi wenu siku za leo mnajidanganya sana. Wengi wenu mnajidanganya. You are deceiving yourselves. Mnajidanganya kweli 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 kweli. Ndio maana yani mmechanganyikiwa. Ndio maana mnatangatanga everywhere, kimbia huko na huku, yani mnapeperushwa kama mawimbi ya bahari. Uende huku, uende kule, utoke kule, uende kule, urudie huko, kule, pale, wapi? Kwa sababu hauna Yesu. Wengi wenu siku hizi leo mnajidanganya sana, mnajidanganya sana. Maana unajua wewe kwamba kumjua Yesu au kuwa na Yesu ni kusoma Biblia yote na kufundishwa Biblia yote kakaa hapa kichwani. Na ndio ilivyo kweli. Siku za leo kuna watu walio na Yesu kichwani, lakini hayumo, hayuko ndani yako. Kwa yani wewe, maana wewe ni roho, nafsi na roho. Kwa hiyo Yesu hayupo ndani yako, nafsi yako hujampa Yesu Kristo. Yani ni kichwa tu kwenda kusikiliza, na wengi wenu mnafanyaga hivyo, kwenda kusikiliza, unasikiliza, na ndio kama vile vile unaenda chuo cha Biblia, unafundishwa, una memorize mistari, unakariri mistari, na ndio maana ukiambiwa kwenda kufundisha, hata kuomba hauombi. Labda utaniambia mbona wewe hujaomba ulipoanza kuhubiri? Pendwa, ninaomba kwanza kabla hajafungua nani recording hii, kwamba Mungu ndio atumike, sio mimi. Lakini wewe unafanyaje? Unafanyaje? Umeshasomeshwa mistari kweli, ukasikiliza, umekaa pale mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ukasema nimepata diploma, mwaka wa tatu umepata ukapata degree, mwaka wa nne, labda mwaka wa nne ukapata masters, mwaka wa tano, wa sita, sio mpaka ukapata PhD, high pressure disease about Christianity. Hey, ndivyo ulivyo sasa. Unakuja kichwa kimejaa, ndani kuko empty, ndio unakuwa pipa ambalo halina kitu, ukigusa tu rara, msianze kunidharau, nimesoma theolojia miaka 5 mwishoni. Theolojia ni ngumu sana kuliko masomo yote. Oh, nimefanya nini? Who cares? Who cares? Who cares? Hatujali. We do not care. We don't care. Ni nani alikuwa uende kujifunza? Nani alikufundisha hayo? Ndio maana unakuja na tufundisha mawazo ya mwanadamu. Sasa na wengi wenu ndio mnaamini hivyo kwamba labda na mimi nikienda kusoma theolojia ndio nitajua sana, nitakuwa na uelewa mkubwa kuliko watu wote. Hapana, sio kweli. False perception, perspective ulionayo kumhusu Mungu iko wrong. Hey, umeenda na wrong, na mawazo ambayo yako wrong, au na uelewa ambao sio sahihi kumjua Mungu kwako.
Hakuko sahihi. Maana wao naamini kumjua Mungu kichwani tu, lakini usiwe naye. Na wengi wenu ndio mnajidanganya. Kwa kuwa naenda kanisa la Katoliki, mimi namjua Yesu. Kwa kuwa naenda Upentekoste, namjua Yesu. Kwa kuwa mimi ni Msabato na tunajua Sabato, siku ya Sabato halisia ya kweli. Alafu hata mnasahau kwamba Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hiyo wewe Sabato yako ni every day. Acheni kuweka mifumo na mipangilio na utaratibu wa kipagani kwamba siku moja tu ndo tumwabudu Mungu. Every time, wakati wote lazima uwe katika uwepo wa Mungu, katika uwepo wa Mungu. Wakati au the moment wewe unapoacha kuita uwepo wa Mungu, pale ndo unakuwa katika uwepo wa shetani, na ndo anaanza kukamata, anakwambia uzini, anakwambia sijui ufanyeje, anakwambia, anakuletea mawazo, anakuletea hofu, anakuletea wasiwasi, anakuletea lawama, sijui mambo ya ajabu ajabu. Kwa nini? Uwepo wa Mungu haupo. Ndio maana Adamu na Hawa au Adamu na Eva walipotenda dhambi, walipo enda kinyume na yale Mungu aliwaambia, utukufu wa Mungu ulitoweka, mahangaiko, taabu zikaingia. Sasa wewe utaniuliza, kwa hiyo nikiwa ndani ya Mungu sihangaiki? Kwa hiyo nikiwa ndani ya Mungu sipitie hayo? Pendwa, usisahau sema Yesu Kristo anaye yeyote anataka kunifuata ajikane mwenyewe. Wao unauliza maswali haya ni kwa sababu hujajikana. Hey, haujajikana wewe, bado ni wewe kama wewe, unataka uwe wewe kama wewe. That is what it is. That is what it is. That is what it is. Yaani wewe hautaki kujikana kama wewe, hautaki kujikana. Ndio maana unauliza maswali hayo, maswali ya namna hiyo. Anasema jikane na ubebe msalaba wako. Sasa haya mawili hautaki, hautaki. Maana kama ungetaka hakuna swali, umeshajikana wewe. Wewe sio wewe, unajua wewe sio kitu pasipo yeye. Kwa hiyo haya maswali mengine peleka huko. Ni shetani anataka kuonyesha wewe ulivyo smart. Shetani anakuonyesha wewe una hekima kweli, kama askofu wako, kama nabii wako, kama mchungaji wako, kama bishop wako, kama papa wako wa kiroho, mama yako wa kiroho, unaita daddies and mommies wa kiroho hao, kwamba wewe ndio ulivyo smart. Sasa mpendwa, wewe hapo ulipo unajidanganya siku zote, kwa kuwa mimi nafagia kanisani, kwa kuwa mimi ni mwimbaji na naongoza praise and worship team, kwa kuwa naimba kanisani siku zote, kwa mimi namjua Yesu. Unakuwa wengi wenu mnachokifanya, mnajua mambo yanayohusu Yesu Kristo, hao na makuu na maajabu na anaweza kutenda au anatenda aliyoyatenda, labda ukaona kale ka historia ni kazuri kweli, nikiwa katika hali ile. Sasa unakuja tu katika hali ile, ili mradi tu. Ndio maana unaona mkija mnaruka mara mfanyeje. Sasa unajua haya mambo yote kweli, wote tumeangukia kiwango kimoja cha ujazo na upako saa hii na wakati huu. Mbona hakuna hata na Elia akasema, Mungu, mimi nimekulipa nini? Mimi nimefanya nini kuwa hai? Waliokufa wao walifanya nini? Akasema Mungu rabasi rekosi yeketeborasa. Akasema Yesu, basi najikana leo, nabeba msalaba na kufuata Yesu. Kipindi wao kuna ruka kule, yeye yuko analia. Lakini sasa mifumo ya kidunia wanakufundisha wote tuko kuabudu, basi tunaweka utaratibu huo. Roho wa Mungu na anafanya kazi gani? Kwa hiyo wanaofanya kazi ni wanadamu. Sasa.
Wewe unajiaminisha kwa kuwa naimba kanisani, kwa kuwa naongoza praise na worship, kwa kuwa mimi ni katibu wa kwaya, kwa kuwa mimi ni katibu na mwenyekiti wa kina mama, kwa kuwa mimi ni kiongozi wa baba, kwa kuwa mimi ni kiongozi wa timu hii, kwa kuwa timu yetu inajulikana sana hata kimataifa, kwa kuwa mimi ni mwimbaji mkubwa, oh, namjua Yesu, kwa kuwa naimba Yesu, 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 namjua Yesu na Yesu. Mnajidanganya vivyo hivyo wengi wenu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Tusome maandiko matakatifu, tusikie neno la Mungu linatuambia nini. Maandiko matakatifu mpendwa, tusome katika waraka wa kwanza wa Yohana mtume wa Bwana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na mstari kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6. Nasoma mpendwa, anasema katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Pendwa, umesikia? Naendelea mstari ule wa 4. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Katika hili twajua kwamba tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye, yani Yesu, yeye au kama vile Yesu alivyoenenda. Pendwa, ni maandiko matakatifu, ni neno la Mungu, la Mungu. Hajakwambia wewe uanze kuenenda kama au kuishi kama nani, kama nabii wako. Hajasema wewe uhubiri kama mimi. Hajakwambia wewe uwe na tamaa ya kuwa kama kale kama mwimbaji ambako kanavaa kama maraya, kama hao makahaba wanaojiuza mtaani, halafu mnakaita oh, ni mtumishi wa Mungu anamwimbia Yesu. Yesu gani? Yesu gani? Maana neno la Mungu linatuambia hivi, limesema hivi, ametuambia wazi, akasema hivi, katika hili twajua kuwa tumemjua yeye tukishika amri zake. Sasa hao mnaowaona wanafanya kwao, na wanadamu ndio mnafanyaga. Yesu mnamwambia, mnampa amri zenu. Yesu, mimi nataka kuvaa hivi leo. Unamwambia nimeokolewa kwa neema. Aliyekuokoa yeye hata umjui, maana ile neema haijaonekana kama hapana Yesu. Haiwezi kupatikana kama Yesu haipo. Kama yeye hakupatikana Yesu, neema haipo. Lakini ndio unamwambia nimeokolewa kwa neema, navaa kama malaya. Kwa hiyo nisikilize, nampa amri wewe, tukubali, nataka nivae uchi au nusu uchi, ili kwamba niende niiname kama na sifu kama na nani mbele ya mchungaji. Aone mimi ninavyomuonyesha. Wewe ndio unajua unaenda kumuonyesha nini. Aone au mzee wa kanisa. Na ndio maana uzinzi makanisani umejaa, umalaya, usikwambie mtu, waimbaji humo humo wengi. Lakini anasema hivi, pendwa, kama tumesema tumemjua Yesu Kristo, tunajuaje kama unamjua Yesu? Anasema kwa kuzishika au kwa kuishika amri yake. Amri, mpendwa, ukisoma katika kitabu cha Kutoka mstari sura ile ya 20, Kutoka 20, ndio utaona zile amri 10. Sasa anasema amri, wewe amri, Yesu amekuamuru nini? Maana wewe ni wengi wenu mnadhani kwamba Yesu amekuamuru uende kanisani, Yesu amekuamuru utoe sadaka nyingi, Yesu amekuamuru Ufanye usafi ndani ya kanisa, kwamba Yesu amekuamuru uimbe, Yesu amekuamuru. Hayo yote mnayajua, lakini ambacho hamkijui ni kile alichosema Yesu. Amri ya kwanza aliyosema Yesu Kristo, kwamba wewe na mimi, anakuambia hivi: umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, pende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, pende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Akasema hiyo ndiyo amri ya kwanza na iliyo kuu kuliko zote. Na nikuibia siri mpendwa, amri hii ya kumpenda Bwana Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, hii mpendwa, kama wewe unafanya hivyo, tayari umetimiza au umezitenda amri nne za mwanzo. Unajua kuna amri 10. Sasa amri nne za mwanzoni zote zile za mwanzoni zimo katika amri hii ambayo Yesu alisema. Simbo, kwa lugha nyingine, wewe kuyafanya mapenzi ya Mungu, na kama nilivyosema, ni kufanya kile kitu na ni kile kitu pekee ambacho wewe na mimi tunaweza kufanya na kumridhisha na kumpendeza na kumfurahisha Mungu ni hiki hiki, kufanya mapenzi yaliyo ya Mungu, kutoa maisha yetu yote tukamkabidhi Yesu Kristo. Ndio hili hili kwamba shetani hahusiki kwa namna yoyote na katika njia yoyote ndani ya maisha yako, kwamba umeshamfungia milango yote: tamaa, ulevi, uzinzi, umalaya, ushirikina, uchawi, hayo yote ushaacha, kutukana, ugomvi, kumchiti mke wako, kumchiti mume wako, haya yote ushaacha. Na ulipi baya kwa baya, hata mtu akikutendea baya, wewe unalipa jema. Maana ndio injili ya kweli ile itakayowaua ninyi mpendwa. Lakini hawa maaskofu zenu wanaanza kuambia, hey, wale jamaa walikuwa ni wajinga. Wajinga, wewe una akili. Wajinga ni watu wa kizazi hiki na watumishi wengi wa kizazi hiki. Hao mnaowaita maaskofu zenu, mababa zenu wa kiroho, manabii zenu ambao wanawatangazia baraka baraka tu na kuwaondolea laana na mikosi ya ukoo na kurudisha misukule. Hao hao ndio wajinga na pumbavu wa kiroho, ni hao hao ambao hawakwambii utubu dhambi. Yaani kilichomleta Yesu Kristo duniani kimesahaulika. Watumishi wa namna gani? Waulize watumishi wenzangu, watumishi wa namna gani? Tusahau kilichomleta Yesu Kristo. Hajaja kwa sadaka, hajaja wewe upokee uponyaji. Yesu haji, yani kilichomleta sio kwamba wewe promotiwe kazini. Hapana, injili potofu. Hajaja Yesu Kristo kwamba wewe utoe visadaka vingi na unaambiwa dola 10,000 za Marekani. Na ndio maana nimekuambia hakuna lolote wewe na mimi tunaweza kufanya kama sio tu kutoa maisha yetu tukamkabidhi Yesu Kristo, tukasema wewe ndio Bwana mabwana, wewe ndio mfalme wa falme, wewe ndiwe Yesu, wewe ndiye Kristo, Mwokozi wa ulimwengu, nuru ya ulimwengu. Kamwambia Yesu, kwa hiyo nami kwako naja nilivyo, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda bila kuwa kwenye mti mkuu, au tawi haliwezi kuzaa bila kuwa kwenye mzabibu. Mzabibu wa kweli ni Yesu Kristo. Lakini ninyi makanisa yamekuwa ndoo dhabibu zenu zimekuwa ndio dhabibu zenu. Mnaamini nikiwa kanisani tayari tayari tayari, Lakini tunauliza, mbona umalaya na uasherati na uzinzi, uchonganishi, ugomvi wa vyeo, misukosuko ya kila aina, mbona vimejaa mule mule? Tunasema tumeokoka. Wokovu wa namna gani huu? What kind of salvation did we receive and from who did we receive this salvation? Au wewe ulipokea wokovu wangu wa kulipa? Wewe nabii wenu anakupa pesa ndio uokoke. Sasa nasema wewe kama uko ndani ya Yesu Kristo lazima utii amri yake, amri yake pendwa. Sasa na amri ya pili aliyotuambia Yesu Kristo, amri ya pili, kumbuka ya kwanza ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na hii amri imejumuisha amri nne ambazo ziko kwenye amri zile 10 katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20. Ukisoma utaziona. Sasa ya pili ambayo tuambia Yesu Kristo, wewe mwenye chuki, wewe unayetamani ndugu yako afe, hii sasa wewe ndio inakuonyesha kama unaenda motoni. Anasema mpende jirani yako kama wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe pende jirani yako kama wewe mwenyewe, au mpende ndugu yako kama wewe mwenyewe. Sasa wengi wenu mnapotumia ndugu, tusitumie jirani, utadhani kwamba ndugu baba mmoja mama mmoja sio nini. Wajinga wa kiroho ndio huo. Paulo anasema jirani yako mpende kama wewe mwenyewe, na jirani anaweza kuwa ni adui yako. Vipi wewe na jirani yako mmeishije? Wewe na jirani yako mnaenda kuombana maji. Nikwambie, ukiwa katika mataifa haya ya kimagharibi, haya mataifa unaambiwa Marekani, Canada, tuseme Uingereza, Ujerumani, Faransa huko, pendwa, mataifa hayo ni ninyi wapendwa katika Kristo mlioko katika bara la Afrika, ndio mnaona kwamba hayo mataifa yameendelea, wao ndio inatakiwa watu waige. Ni ujinga ndio huo. Hawa watu wanaweza kukuta una shida, unataabika, unahangaika, ana pesa zimejaa hapa, anapita tu, anaona anakukaba, anakimbia, anasema hey, haya nihusu. Wale wanafiki wale, unakumbuka yeye Msamaria mwema, ni kama wale wa kidini sana, wanaona jamaa anamkaba, anasema hey, ile njia ngoja mimi nipite huko, na mimi na wasije wakanikaba. Ndio mate na walokole wa huku ndio walivyo wengi wengi. Ndio maana ukiwa unatembea mnakutana na mtu, hakuna kusalimiana, hakuna habari, vipi jamaa, Bwana Yesu asifiwe, za uzima, Yesu anaenda na wewe. Hapana, haipo. Kila mtu wanaona wako busy. Busy gani? Unakufa kesho yake. Busy ubusy gani? Wewe kesho unakufa. Anasema hivi mpendwa, mpende. Mpende nani? Mpende jirani yako kama wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Na hii sasa ya kumpenda jirani yako kama wewe mwenyewe ndio inajumuisha zile sita, amri sita zilizobakia kutoka ya 5 mpaka ya 10, zote ziko hapa. Lakini wengi wanasema nashindwa. Rahisi sana. Sasa akasema kama wewe kweli unamjua Yesu, lazima ushike yale Yesu anakuambia. Unajua Kristo wa leo mnajidanganya sana. Unasema oh, mimi namjua Yesu, mimi na sijui nifanyeje, lakini shida hautaki kujifunza yale anayokuambia, hutaki kuyatenda yale Yesu anakuambia. Wewe unajua wewe mwenyewe, na ndio mlivyo. Ndio maana waita walokole wapagani, walokole waliopaganika. Lazima maneno mengine unaongezea, walokole waliopaganika, ulokole wa kipagani. Na makanisa yamekuwa ndio mapango ya wanyang'anyi hayo hayo yanayowazalisha walokole wapagani. Wewe hebu niambie, tangia uende kanisani kwenu ni mara ngapi wanaita watu watubu, waje kutubu dhambi? Au hata kama wanaita watu watubu, wanasemaje? Wanasema kama hivi hapa kuna mtu mwenye dhambi, hivi hapa kuna mtu ambaye hujaokoka.
Njoo, njoo kama hujaokoka, njoo, au kama unapenda njoo baadaye. Yani kwamba waliotendea gizani wanataka wayapipia yaishie giza, yani waliotenda gizani katika siri zao huko, kwamba yaje yaishe katika siri pia. Na ndio maana watu sasa siku hizi wanaokokea sirini, yani wanapokea wokovu wa siri, wanakuwa walokole wa sirini. Kwa hiyo kutenda dhambi kwao kunakuwa ni rahisi, maana wewe haujui kama jamaa alishaokoka. Unamwona tu anakuja kanisani, yeye alienda kule akatubu na mchungaji wakamaliza, sio yeye hadharani, hapana. Kwa hiyo hata ukimwona amezini huko au anafanya mambo ya ajabu ajabu, au utajua jamaa hajaokoka, japo anakuja kanisani, wewe unaenda kumwombea aokoke. Unaenda kumwombea aokoke, lakini kumbe yeye aliokoka pamoja na mchungaji wake, aliokoka na nabii wake, walikuwa sirini kwenye chumba, wamefunga na mlango, waliokoka, aliokoka hivyo, na ni kabinti kanavaa nusu uchi, aliokokea kwenye chumba cha mchungaji, ofisi yake wamefunga na mlango. Wawili hawa, nabii wako alimuita akaokokea kule kule. Sasa wewe unashindwa. Sasa jamani, ni wa kanisani, nitamwambiaje aache dhambi? Anakuja hajaenda, anakuja kanisani, au labda ni nini, unashindwa kuelewa. Lakini ndio wanaokoka hivyo, usishangae. Kwa hiyo usishangae, na ndio maana injili za hivi ndivyo zilivyo. Wachungaji wenu, manabii zenu, askofu zenu hawahubiri wokovu, injili ya toba, wanasema hiyo hailipi. Wao wanataka zile zinazolipwa, wakwambia jinsi ya kujenga familia yako, wakwambia jinsi ya kuishi vizuri na mke wako, wakuhubiria jinsi ya kushiriki tendo na mke wako na mume wako. Hayo hayo ndio mkae pale mnacheka na meno mnaweka nje, kama shetani anataka kumeza Mkristo wa kweli. Na ndio maana katika zile sehemu zile zile malaya wanakuwemo, maana si wanafundishwa umalaya pia, wote wanakuwemo. Wapi kwenye Biblia waliwaambia kwamba mfundishane, wanashiriki tendo hivi? Wapi kwenye Biblia gani? Kwenye Biblia gani kama sio mafundisho ya kipepo? Alichokuambia Yesu Kristo akakufundisha wewe, mpende jirani yako kama wewe mwenyewe. Unachotaka kimtokee jirani yako ndio kile na wewe ungependa kikufikie. Sipo hizi. Haya mengine, mke wako mpende kama unavyojipenda, mume wako mpende kama unavyojipenda. Maisha yanakuwa ni rahisi. Hayo yote mnayojiona ni kujichanganya, ni kwa sababu hamna Yesu Kristo. Wewe haumjui Yesu Kristo, unajua tu mambo yanayohusu Yesu Kristo na yanayohusu Mungu, lakini hamjui Yesu Kristo na Mungu hamjui. Sio shida. Kipindi wewe utakapokuja kujua mambo haya, na haya hauyajui kwa kufundisha mwanadamu. Mtu anaweza kuhubiri kama hivi ninavyohubiri, na wewe ukaja ukasikiza. Roho wa Mungu sasa akakutafisia hata zaidi ya mimi ninavyosema. Roho wa Mungu Bwana ni roho kweli. Ndio maana Mungu akasema huyu hata siri za Mungu atawapa. Siri za Mungu sio kutoka kwa manabii. Siri za Mungu sio kutoka kwa askofu wako. Siri za Mungu hazitoki kwangu. Nakupa yale ambayo Mungu anataka uyapokee na kuanzia hapo aanze kukufinyanga, akufinyange finyange, akuchonge chonge, akutengeneze wewe uonekane kiumbe kipya. Lakini wengi wenu leo hamjawa viumbe wapya, bado ni wale wale wa zamani, kwa sababu na wokovu wenu ulikuwa sirini, na pale sirini hatujui wokovu hata uliopokea na nini. Ulikuwa mzinzi, bado watu wanakuona uko kwenye uzinzi. Ulikuwa unaenda kwa waganga wa kienyeji, watu wanakuona unaenda huko, na unaingia kanisani.
Kanisani, na cha ajabu kanisani kwenu dhambi hawaongei. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyo mpendwa. Anakwambia kwamba lazima ushike amri, amri ushike, ushike. Na akasema kwamba sasa wewe unayesema kwamba ninamjua Yesu lakini haushiki, anasema hapa, akasema hivi, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Anasema kwamba yeye anasema namjua Yesu, yeye nini, lakini hazishiki amri zake. Anasema huyu ni mwongo. Na mwongo unajua ni nani? Mwongo unajua ni nani? Mwongo ni shetani. Kwa hiyo na wewe ni shetani kwa lugha nyingine. Maana wengi wenu Yesu Kristo ya kwake hamtaki muyashike, lakini mnachofanya mnataka yeye ayashike ya kwenu. Angalia kizazi cha leo, yaani mnaenda kwa Yesu na mahitaji yenu. Yesu, nina shida hii. Yesu nitendee hili. Yesu nitendee hili. Yesu nitendee hili. Yesu nitendee hili. Yesu nataka hiki. Yesu nataka hiki. Lakini ya kwake amesema hautaki. Na ndio maana shetani akapata sehemu nzuri ya kuwanasa sana, mtego, akaingiza mtego mzuri sana. Maana kwa Mungu mnaanza kujua hivi, ili kwamba nifanikiwe kwa ndani ya Mungu, ya nifanyeje, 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 nifanyeje? Ndio wale wahubiri wanakuja kuhubiria kwamba ukitaka upasue kwenye maisha, laana ziishe, toa sadaka ya namna hii ya kujitekeleza. Hori yakasatata robo sete keri yoko satata rendi yekeri yakoseketa. Haleluya! Pendwa, ni hawa watumishi wanakuja kwenu, anakwambia, maana ni mtego wa shetani. Ninyi mnaenda na za kwenu, yani kwa Yesu amri zake hamshiki. Yeye ni waongo na kweli haimo ndani yenu. Na ukisha kuwa mwongo, na kwa lugha nyingine, wengi wenu mmekuwa watumwa, mmeshakuwa mateka wa shetani, kwa sababu nyewe mnaenda kwa Yesu kutafuta, yani nifanye nini, ni njia gani unaweza kuzifanya. Yani kuna techniques, mechanisms ambazo naweza kuzitumia hapa nikabarikiwa kwa Yesu, nikafanikiwa kiurahisi na haraka haraka sana. Ndio mnaenda na mentality hizo. Ee Yesu, wafungue macho ya kiroho, masikio ya kiroho, wasikie na kuyaona yale ambayo hayaonekani kwa macho ya nia ya mwili na nyama huu. Wasikie yale yasiyosikika kwa masikio ya mwili na nyama. Katika jina la Yesu Kristo nafunga na nabomoa mafundisho yote ya giza ambazo ni mwovu, ni njia za mwovu shetani za kuwadanganya na kuwapotosha hawa. Mtazamaji huyu na msikilizaji anayenisikiliza katika siku ya leo aweze kuwa huru na aweze kukupata wewe Yesu Kristo, na aweze kuwa na wewe, ili kwamba akae kweli ndani yako Yesu Kristo na wewe ukae ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini sasa, amina. Pendwa, kwa hiyo shetani amefanyaje? Shetani huyu akaangalia kwamba nyinyi mnaenda katika mentality hizi, oh, nifanyeje, njia gani na mbinu gani na kanuni gani na taratibu gani nifuate ili kwamba nifanikiwe. Lakini kumbe kanuni ni simple. Maana Yesu alipokuja akatufia msalabani, alileta package iliyokamilika, yani bando iliyoenea. Yani kama wewe ni wa Voda, kama wewe ni wa labda uko katika Marekani, wewe unatumia mtandao wa Kimarekani, unaweza labda uko Canada, wewe unatumia mpendwa mtandao wa Canada, unaweza kuwa labda hizo hayo Marogers, wewe uko wapi nchi nyingine mbalimbali, unatumia mitandao ya Zantel, ya Airtel, I don't know, Tigo, whatever, wherever you are, Sema yote pale ulipo mpendwa. Yaani alikuja na bando utapiga popote na ufanikiwe. Anasema ile kama namba ya Mungu sijui kama itakuwa ni nani. Kama ni Isaya 33:3 mpendwa, anasema niiteni nami nitaitika. Ngoja nihakikishe nijue kwamba nakupa maandiko na nimekwambia iliyo kweli mpendwa. Anasema hivi, ngoja nikutafutie hapa mpendwa, ili kwamba na wewe usiwe unawaita hao manabii zenu. Usiwe wewe ni mtu unayewaza tu kile manabii wako wanaweza kufanya, lakini nakwambia wazi mpendwa kwamba yeye anakwambia umuite, umuite mpendwa. Yesu anapatikana sasa. Lakini wengi wenu mnawaita nani? Mitume na manabii zenu, mitume na manabii zenu mpendwa, mitume na manabii zenu ndio mnawapigia simu tu. Oh baba naumwa, oh baba naumwa, oh baba hivi, oh sijui nifanye. Yaani kila mnachotaka ni kuwapigia wao, mnawapigia wao na sio Mungu. Kumbe ni Yeremia, sio Isaya. Yeremia 33:3 mpendwa, ndio anakuambia hivi, niiteni nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyo yajua. Anasema Mungu, anakuambia wewe. Ni Yeremia, sio Isaya. Samahani mpendwa, Yeremia 33:3. Lakini ninyi mnafanyaje? Mnaweka hao. Sasa mwovu shetani anafanyaje? Akaona hawa majamaa, hawa watu hawamtaki Mungu, hawa watu hawamtaki Yesu, hawa watu hawataki kujua Yesu. Wanacho maana, angalia, wanaenda na shida na taabu. Ushaona watu wengi wakati wa shida ndo wanaenda kwa Yesu kwamba asaidie, wanaona kwa shetani imeshindikana, ndo wanasema sasa, kumbe kwa Yesu ndo penyewe, ngoja twende sasa. Na ndo wengi wenu mlivyo wapendwa, mko hivyo hivyo, mnaenda kwa Yesu wakati mnapeleka mahitaji na shida zenu vyote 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 vyote. Kumbuka, sio vibaya kumwambia Yesu shida na taabu na yote yale ulionayo kwenye maisha. Maana anasema njooni kwangu ninyi mliolemewa na mizigo ya dhambi, na inaweza kuwa na mambo mengine yote ambayo hamjapata kupumzika, mnataka kupumzika, anasema mtwikeni hayo yote yeye, fadhaa zenu zote mpe yeye. Ndio nakwambia, anasema hivyo Yesu Kristo. Lakini tatizo ni pale wewe unapoenda kwa Yesu kwa nia tu ya kutoboa na kufanikiwa kwenye maisha mpendwa. Sasa shetani akaona, akasema hawa watu yani hivi ni, yani hawa ni rahisi sana kuwanasa. No, akatoa manabii wa upako, nabii wanaotoa pesa, nabii wanaoweza kuwapa vyakula, nabii wanaowauzia maji ya upako, maji ya upako, vitambaa, mpate wanaume mpate wake wazuri. Akasema hawa watawafanyia miujiza namna hiyo pendwa. Na sasa kumbe utajua kwamba katika dunia hii kuna falme hizi, japo tunaona kuna serikali nyingi katika dunia hii na mifumo ya ajabu ajabu katika ulimwengu huu. Nataka nikwambie kiuhalisia kuna tawala hizi mbili katika maisha haya, tawala ni hizi mbili. Wewe ulipo, wewe unaishi katika falme hizi mbili tu. Sahau about rais wa Marekani, rais wa Ujerumani au wa Urusi au rais wa China, au rais wa Kenya, wa Tanzania, rais wa Uganda, rais wa Kongo, au rais si wa Nigeria. Sahau hayo mpendwa, haya yote kumbuka, nchi iliumbwa hii, Mungu ndo akaziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo yeye ndo ana mamlaka ya mwisho. Sasa pendwa, hapa tunapoishi duniani kuna falme hizi mbili, ufalme wa giza na ufalme wa nuru kwa Yesu huku. Kwa hiyo ufalme wa nuru ni kwa Yesu huku, na njia iendayo huko ni nyembamba ndogo kweli, shida sio kiurahisi kuipata, lakini kiurahisi zaidi ya wewe unavyofikiria. Na kuna njia ya au utawala huku kwa utawala wa giza ambapo shetani ndio anatawala. Njia ni kubwa, very big, huge, it's wide. Kwa Yesu narrow, narrow, small, ndogo kweli. Lakini sasa ajabu huku kwa shetani, angalia matajiri, watu wenye mapesa zao nini, angalia watumishi wengi wapo sehemu gani? Wanatafuta vile vinavyopatikana katika ufalme wa, na anakuaminisha kwamba wewe pesa na haya utayakuta wapi? Utayakuta mbinguni. Eti ndio hazina yako unaweka mbinguni. Umesemaje? Pesa nikute mbinguni. Mwili huu hivi, kuna kitu gani chenye thamani zaidi ya mwili wako? Sasa hawa watu shetani amewapa nguvu kweli, amewapa nguvu za kutosha za kuwadanganya ninyi, za kuwapotosha ninyi, kwa kuwa ndio mnakitaka. Sasa hawa watu wanawapatia vyote, na ndio mnajua, na mimi namjua Yesu, nimeokoka. Umeokoka wapi? Wewe ni wa kidini, dini ya shetani, hizo tempo za kishetani ni wewe. Sasa anasema wewe ambaye unasema mimi namjua Yesu, lakini hautendi au hauzishiki amri zake. Amri zake anasema wewe ni shetani na kweli ya Mungu haiko ndani yako. Lakini akasema hivi mpendwa, 5, lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Alishikaye neno la Yesu Kristo, sio la mwanadamu. Na wewe hapa ndio maana sikuhubiri maneno yangu. Ningekuwa nakwambia mimi naitwa Edmond na nimesoma fulani, nimeenda chuo cha theolojia pale nikapata degree 3 na nikapata ya kwanza ni Uingereza, nikaenda chuo bora cha Uniford, sijui ni Uniford sijui ni nani, au nikaenda sijui chochote kile bora kabisa cha Ukristo duniani. Nikaenda wapi? Nikaenda Ujerumani, nikaenda Marekani. Kwa hiyo nimesoma kweli, nasoma na ndio maana mimi ni yani ya kwangu tu, lakini huo ni ujinga na ujinga na pumbavu wa kiroho. Unatuambia huu usomi wako utupeleke wapi? Yesu hakusoma, hekima zake zilipita hekima za watu wote na itabakia hivyo milele yote. Kwa hiyo na wewe unaweza kuwa hujasoma, unaanza kujishusha shusha. Mpendwa, huyo ni shetani anayekubezi, anakuweka chini, anakukanyaga. Mwambie mimi nimesoma viwango vya Yesu, elimu za Kiyesu. Hey, elimu za Kiyesu. Ushawahi kusikia mtu anakuhubiria elimu za Kiyesu? Elimu za Kiyesu kiroho, kiroho tu, sio kidunia dunia, mpaka uende ukae kwenye dawati ndio uanze kuja kuambia elimu ya theolojia ni ngumu. Ujinga na pumbavu huo. Unatuambia nini mpendwa? Kumbuka, theolojia sio Mungu. Hapana, uelewe vizuri hapo. Hakuna Mungu huko. Mungu yuko hapa, na wewe unaweza kumpata muda na sekunde yoyote ile. Mungu yuko hapa. Maneno ya Mungu pendwa, na haufundishwi na Mungu na mtu jinsi ya kuhubiri na kuanza kutamka, yaani kihekima hekima, usiwakwaze haki za binadamu. Sasa ndo akasema hivi, anayeshika neno la Yesu akalishika, anasema huyo pendo, ndo amesema kwamba upendo wa Mungu umekamilika Ndani yako. Na hapa tunajua kwamba wewe uko ndani yake, uko ndani ya Mungu, uko ndani ya Yesu ukishika maneno. Maneno mpendwa, napenda hapa mstari hapa alipomalizia mstari huu wa 6, tulipomalizia hapa anasema hivi: yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile yeye au Yesu alivyoenenda. Sasa hapa ndo kuna shida kubwa sana katika dunia hii, maana hawa wasomi wenu wanaambia mmeokolewa kwa neema. Kwa hiyo hii neema inakufanya uige ya dunia yote, ufanye ya dunia yote, kwa sababu Mungu ni pendo, Mungu ni mwingi wa rehema, mwingi wa huruma, wa fadhili. Ndio mnamjuaga hivyo, lakini hamjaambiwa kwa kuhusu swala la dhambi ambazo mmezikalia wengi wenu. Nakwambia hawa ulevi makanisani, tunaona makanisani hapa unaongelea uzinzi, uasherati, kuabudu sanamu, mipira. Sasa hivi makanisani mnaongelea tu michezo ndio inahubiriwa kwenye hey, timu gani, timu gani, unaona, na mchungaji na wainjilisti na wazee wa kanisa. Hata kuabudu kwenu mnaabudu mnaita na alama za alama za zile timu mnazoshabikia. Michezo hiyo mnasema oh, sisi hatuabudu miungu, tunamwabudu Mungu. Mungu akikwambia ulete alama ya ile timu yenu, halafu mnakuwa mnaangaliana, mnakodoleana macho, hey, mlishinda. Watu wanadamu ninyi, kana kwamba Mungu haoni sanamu hizo. Shida ndio hii, hawa wahubiri wenu wanawaambia kwamba kwa sababu ya neema wewe unafanya chochote, wewe ni utatubu utakapopenda, utakapoona kama nataka kutubu kivyako kivyako tu. Na hizi injili kweli, sijasema kwamba huwezi kutubu kivyako. Kama unamaanisha kweli kutubu dhambi, inamaanisha sitarudia, unamkabidhi Yesu maisha yako, ndio kutimiza ile amri ya kwanza iliyo kuu kupita zote, kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na nguvu zako zote, kwamba vyote unamkabidhi yeye. Hakuna chochote kitakachorudi kwa shetani, lakini mnafanya mnarudi kwako. Akasema sasa kumjua na kumtambua yule yule aliye na Yesu, na wewe kwamba tujue kama una Yesu. Ndio huu mstari wa 6 anasema yeyote anayesema anamjua Kristo Yesu, anamjua Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, muumba wa vyote, kwamba anamjua, anasema kwamba wewe mpendwa, lazima uenende kama alivyoenenda Yesu Kristo. Sio mchungaji wako, sio nabii wako, sio mimi, sio bishopu wenu, sio askofu wako, sio papa wenu, sio nabii wenu, sio nani, sio mtume wenu. Amesema wewe na mimi tuishi na tuenende kama yeye alivyofanya Yesu Kristo. Nataka sasa nikuulize wewe ambaye umezoea haya theolojia ya kwamba tumeokolewa kwa neema, kwa hiyo neema hii inaturuhusu kufanya yote tunayoyataka. Nataka nikuulize wewe siku ya leo, uniambie wazi na kweli, wewe unaishi, unaenenda kama Yesu? Sio maana wengi wenu siku hizi mnajidanganya tu, yaani wewe unaenenda na unaishi kama unavyojisikia, yaani feelings ndio tu. Nataka na mimi nionekane kama, ona yule binti, mume wangu, ona mke wa fulani, mume wangu, ona mke wa fulani, mume wangu, ona mke wangu, ona mume wa fulani amenunua gari fulani, mke wangu, mume wangu, ona kile nguo. Yaani ndivyo mnataka wewe, ona mume wangu, ona zile nywele, nataka lile wigi lile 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 lile, ona yale makucha, mume wangu, ona alivyopendeza, kwa sababu amejipaka rangi, yani wanajipenti midomo miekundu, wametoboa mapua kama punda wanaovutwa porini, masikio utafikiri sijui ni ya tembo.
Mambo ya ajabu ajabu. Ndio watu hawa hawa ambao unataka uonekane kama wao. Ndio maisha unayoyaishi wewe kabisa, kinyume na tofauti. Ona ile tight ni nzuri kweli, ona ilivyombana ile nguo, imemchonga shape yake, ona. Ndio mnafanyaga. Huyo ni Yesu. Maana ni neno la Mungu mpendwa. Anasema mimi na wewe inatakiwa kama tunakiri au tunasema kwamba tunakiri kwamba tunamjua Yesu Kristo, lazima tufanyeje? Tuishi na tuenende, au tuishi tuenende na tutembee kama yeye. Kwa lugha nyingine, onekana kama Yesu. Hapa hakuna mambo ya excuses. Excuse me, nimeokolewa kwa neema, kwa hiyo usinihukumu kwa kuangalia nje. Wao waimbaji wengi wa nyimbo, uangalie kwaya za kileo, wamevaa nusu sketi, tumiguu tuko nje twote, akinama hivi, mchungaji anasema wewe abe, maana si ndiye mnawafundisha hivyo pendwa. Sasa huyo ni Yesu, nakuuliza ni Yesu pendwa. Yesu naye kuhubiria sio yule ambaye unamuona kwenye filamu ya ki Hollywood, wale waigizaji wa Hollywood Marekani. Huyu yule sio Yesu naye kuhubiria. Na kuhubiria Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mkombozi na mwokozi wa ulimwengu huu, yeye aliyekufa kwa ajili yako na mimi, ili kwamba wewe uweze kupokea wokovu kama zawadi ya pekee. Anasema kama wewe unakiri kwamba umeshampokea na unamjua, anasema hivi, lazima uishi, utembee, ufanye kama anavyofanya yeye, uhubiri kama anavyohubiri yeye, useme kama nikufa nife. Usihubiri kama askofu wenu anayekwambia ukifa ni ujinga, ukipigwa mawe kwa sababu ya injili ya kweli ni ujinga. Pendwa, kuhubiri injili ni kukemea dhambi. Waambie watenda dhambi wote mnaenda jehanamu. Hakuna mbingu ya watenda dhambi. Lakini sasa hivi wanataka waambie, hey, Mungu anawapenda, mtubu dhambi atawasamehe nini. Waambie kama na jehanamu ipo, wajue kwamba kuna sehemu ya ambayo wataenda kondoo, na hapo ni kuume kwa Yesu Kristo, na sehemu wataenda mbuzi. Kwa hiyo ambao hawajaokoka, ambao hawajampokea Yesu Kristo ni mbuzi, ni mbuzi. Mpendwa, wewe unanisikia, wewe unanitazama sasa, chagua moja. Unakuwa mbuzi, unataka ubakie mbuzi au unataka uje kwa Yesu uwe kondoo wa Yesu Kristo? Maana na mchungaji wa kweli sio huyo anayewaongoza kanisani. Hapana, hakuna mchungaji yeyote wa kweli hapa duniani. Wa kweli ni Yesu Kristo, na kweli inatoka kwake Yesu Kristo. Wote tunaofanya, yeye ndo anakupitia sisi. Kwa hiyo ukweli unaopatikana ndani ya mtu yeyote ni kutoka kwake, sio kwamba yule yeye kwa yeye binafsi kama yeye anaweza kuwa kweli. Hapana. Unaona hata wengi wao wanavyokimbilia mapato na mishahara, na kwambia sadaka na vikumi zaidi ya wanavyomhubiri Yesu Kristo, na ndiyo shida. Sasa nakwambia hapa, wewe unayesema namjua Yesu, namjua Yesu, nini na nini, nimeokoka hapa na kwenda mbinguni. Maana wengi wenu mnajidanganya hivyo hivyo, kwa sababu kila Jumapili haukosi, kwa sababu natoa sadaka nyingi, unadhani kwamba wewe unamjua Yesu. Maana si wengi wenu mnaenda na ile kanuni na taratibu, yani mnatafuta njia za kutoboa kama wanavyofundisha walimu wenu wa neno, yani jinsi ya kufundisha kutoboa kwa Mungu. Pendwa, ni simple na rahisi. Jinsi tu ya kutoboa kwa Yesu ni kumpa maisha yako yote yote. Yani shetani hataki kuona. Shetani anakimbia mpaka mlango wa kwenda kuzima na ukosa, anaanza kuungulia hapa duniani. Akifanikiwa kuingia kuzimu, anasema yule jamaa sitarudia kukutana naye. Hiyo ndo kitu pekee wewe unatakiwa kufanya. Pokea wokovu wa kweli. Acheni wapendwa wokovu wa feki. Acheni ndugu mtazamaji, na wewe unayenisikiliza, acheni wokovu wa kuigiza igiza, wa kukimbia kutangatanga, ni kwa sababu hamjamjua Yesu Kristo. Kwa hiyo acheni hayo yote, pokeeni Yesu wa kweli. Yesu wa kweli umpokee. Yesu wa kweli umpokee siku ya leo.
Uwe na Yesu wa kweli, sio wa kuigiza. Hawa Yesu wa kutafuta kwa mitume na manabii na nini wa siku wa kizazi hiki, wa kizazi hiki cha leo. Potelea mbali, kimbilia mbali. Yaani hii itakuwa ni potelea mbali. Mtapotea na mtakapopotelea hamtaonekana tena mbele za uso wa Mungu mpaka siku ile ya hukumu. Mnahukumiwa tu, unaambiwa wewe ni mbuzi kule, wewe ni mbuzi, na unasema hey, kimenuka, maana hakuna maelezo mengine. Sasa nasema wewe na mimi lazima tuishi, tuenende kama Yesu Kristo. Lakini Wakristo ninyi feki wa leo, wa kizazi cha leo, mnafanyaje? Mnaishi maisha ya namna gani? Kwa hiyo asija kudanganya mtu. Oh, wewe ukiniangalia nje unahukumu kitabu kwa kuangalia nje. Soma ndani kwanza. Hapana, enenda, ishi maisha kama vile Yesu Kristo alivyoishi hapa duniani. Yesu Kristo alikuwa hapindipindishi mambo hivi, anasema na nyosha. Kama ni Herode anamwambia, kamwambieni yule mbweha. Na wewe mtumishi wa uongo ni mbweha, wewe ni shetani, wewe ni muongo, wewe ambaye hauna kweli, haushiki amri zake Yesu Kristo, wewe ni shetani. Maana watu mnafurahia tukiwaambia ninyi ni shetani kuliko tuambie wewe ni mnyama fulani, wewe ni mbweha. Utaona kama hiyo ni nani kubwa sana, lakini mnapenda mwe mashetani na kweli, maana baba wa waongo wote, watu wanaosema uongo ni shetani. Kwa hiyo na wewe ukishazaliwa na shetani ni shetani mwenyewe. Ndio maana watoto uliowazaa ndio wewe mwenyewe. Usije kutuambia hapana, yule sio mtoto, alitoka kwa nani? Alitoka kwa nani? Kwa hiyo na wewe ni hivyo hivyo mpendwa. Walokole wengi siku za leo mmejawa na injili potofu sana sana za kiteolojia. Yaani kwa sababu wewe umepokea wokovu. Wokovu sio nini na nini na nini. Ni kweli haulipi chochote kwa Yesu. Kupokea wokovu sio mambo ya pesa kwenda kwa Yesu. Maana wengi wenu ndio mnaenda yaani kwa Yesu, mnaposikia Yesu, maana mnawaangalia hao manabii zenu wana magari ya kifahari, wanawaambia leteni sadaka zote, mjitoe, mjiangamize, mjiteketeze. Wajinga, wapumbavu, wa kiakili, wa kiroho. Yaani mnashindwa kumpa akili zenu Yesu Kristo, mnashindwa kumpa mioyo yenu Yesu Kristo, mnashindwa kumpa roho zenu Yesu Kristo, mnashindwa kumpa nguvu zenu Yesu Kristo. Mnawapa hawa wajinga, hawa wajinga wanaopotosha hao ndio mnawapa hayo yote. Mjiepushe nao mpendwa, hawa wapo kila sehemu, labda ni Kenya, au Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, nchi zote, Somalia, enda huko kote wamejaa. Wapo mpendwa, katika maeneo yote ya Afrika Mashariki. Mashariki mpendwa, wapo hata katika dunia yote, Marekani, Uingereza, Canada, Urusi, nchi za hata ikiwa Ufilipino, Ufilipi, sehemu zote mpendwa, Indonesia, China, India, huko kote, hata za Nepali, mpaka huko Argentina na Brazil na Mexico, wapo hao wote, wapo wanaotenda hayo mambo. Mna ndio mnawapa ndani zenu, lakini nashindwa kujua kama alisema tuwe kama yeye. Yaani ndio maana anakuambia kaeni ndani yangu nami ndani yenu, maana pasipo wewe, pasipo yeye, wewe na mimi, yaani ni zero. Sasa nakwambia hapa, lakini Wakristo wengi siku za leo, asikwambie mtu wokovu ni wa kizembe kizembe, mizaha mizaha tu. Yaani kama kuna kitu ambacho kimezoeleka duniani hii leo, kama kunasema hivi, kama kuna kitu ambacho kimezoeleka katika ulimwengu huu ni Mungu, ni neno la Mungu hili.
Maana watu mmesoma kweli, mkajua jinsi ya kutafakari, kuitafsiri na kulieleza. Hey, kama kuna kitu ambacho kimetumiwa vibaya zaidi ya mambo yote ninavyoona mimi ni neno la Mungu hili. Injili imehubiriwa vibaya zaidi ya mambo mengine yote. Mwanzoni ilihubiriwa vizuri na ndio ikaenea dunia nzima. Na ukiangalia maisha ya zamani, watu walikuwa ni watu, yaani kuna ukitembea tu ukienda kwa jirani yako hauwazi uchawi. Lakini sasa hivi hata kwenda kuomba maji, hey, unasema hey, hey, jamaa ni hivi. Na huyo huyo ni wa kanisani, mwimbaji, mzee wa kanisa. Hao hao ndio hao. Ndio dunia tulionayo. Dunia ya leo ndio ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu mafundisho mengi ambayo ni maagizo ya wanadamu yametapakaa dunia nzima. Mafundisho ya wanadamu. Anakwambia hivi katika maandiko ya Paulo, nyaraka zile za Paulo, anakwambia kwamba kuna mambo ambayo yamo mle ni magumu kuyaelewa, ambao wajinga hawa waovu ambao hawana elimu ya kimungu lakini wana elimu ya kibinadamu. Watu ambao ni wako ignorant kwamba haya mambo wanatafsiri kivyao kwa kuwapotosha. Ndio neno la Mungu linakwambia, na kweli wamewapotosha ninyi. Ndio maana injili ya kweli mnaona kwamba hasa huyu mtu naye, sina muda wa kumsikiliza, sasa niende. Hatuna hasara. Mimi nimetumwa nikahubiri, kwa hiyo acha nihubiri hata mwisho, siku ya mwisho wa maisha yangu, niwaambie wanadamu, tubuni dhambi zenu, hakuna chochote kinyonge kitakachourithi ufalme wa mbinguni. Wewe kama vazi lako jeupe limeshapata doa, lazima uende tena wakupate vazi lingine, au ile doa litolewe, na ni kwa damu pekee ya Yesu Kristo naweza kutolewa. Litolewe mpendwa, na sio vinginevyo. Sasa mwache wapendwa, kwa mnajidanganya danganya, yani wewe uwe, yani ufanye wewe unayotaka kwamba ndio wokovu. Hapana, kumjua Yesu Kristo maana yake ni kuishi na kuenenda na kutembea na kuongea na kuzungumza na kuonekana nje hata nje, yani katika hali zote, tendo na maneno, yani yote kama vile vile Yesu mwenyewe alivyoenenda, alivyoishi hapa duniani, na sio mchungaji wako wala mtu mwingine, lakini Yesu Kristo aliye hai. Pendwa, ubarikiwe sana kupokea maneno haya, na niamini kuanzia leo wewe utaacha kuendana na majority wengi ambao wameshapotoshwa siku hizi. Leo naona mtu anakaa pale, anapiga hata maombi, anafanyaje, lakini yale ya kwake yale ambayo amejiaminisha, amesoma akafundishwa kule, akatafsiri Biblia kivyake. Oh, mapambo sio dhambi. Nini anakwambia sio dhambi? Na kwa nini sasa wanashindwa hata kujiuliza, kwa nini napinga hiki? Kujipamba kwangu kunamsaidia Mungu nini? Lakini ondoka, watakwambia, watakuja na swali moja tu, watakwambia kwamba kujipamba kwangu au kutoa kujipamba kwangu kuna uhusiano nini na wokovu? Kuna uhusiano nini na wokovu? Kwa hiyo Mungu aliyekuumba wewe unamwambia kwamba yeye ni mjinga, kwamba wewe sio mzuri. Kwa hiyo unataka muonekano mwingine, sura nyingine, ndio unamwambia kwa lugha nyingine. Ni dharau, ni njia ambazo shetani anaingiza mambo yake na vitu vyake katika maisha yako. Maana kwenda huko saluni unatumia muda gani? How long do you stay there? Na kuweka hivyo vitu vimekufaidi nini? Umeongeza nini? Maana hayo yote mnahangaikia, na wewe ni mlokole, faida yake ni nini? Sina mataifa, sina wa kidunia hawa ambao hamjui Yesu Kristo. Hayo hayo sio wanafanya na wao. Sasa tofauti iko wapi? Wokovu ni kuwa mwana wa nuru, kuwa tofauti, kuonekana tofauti. Ndio maana kama kuna binadamu yeyote ambaye amewahi kuishi hapa duniani Akaonekana tofauti na wanadamu, akatenda yaliyo tofauti na wanadamu wote. Ni Yesu pekee, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana nakwambia na wewe, onekana kama yeye, enenda kama yeye, ishi kama yeye, ongea kama yeye, kula kama yeye, omba kama yeye, hubiri kama Yesu. Ndio nakwambia. Lakini wewe uonekane kama malaya linalojiuza, yani uonekane kama jambazi, mtumishi mjambazi, mshirikina, mrozi au mwasherati, mzinzi, mlevi, yani hauna tofauti hiyo. Ndio tuambie Yesu anakaa ndani tu, amejificha, amesinzia ndani. Pagani, pepo wewe, umepagawa sana, kafiri ndo wewe. Wewe haujampokea Yesu Kristo na haujui maana ya kuwa na Yesu, maana ya kumjua Yesu ni nini. Sasa niamini kwamba kuanzia leo umepokea ujumbe wa kweli na utaanza kuishi na kuenenda na kutenda kama yeye aliyekuita akakuchagua wewe, na ni Yesu Kristo peke yake na sio mwanadamu mwingine. Pendwa, wabarikiwe kwa kupokea maneno haya, na niamini kwamba utawapa ndugu na jamaa na wengine, na tuonane tena kwa mara nyingine hapa hapa Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Pendwa, oh, Heaven Voice TV na pia katika Voice of God East Africa TV. God ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo, amina.